Kuelekea pahala panapotajika mintarafu maelezo ya waliotutangulia. Mwenyeji wetu alikuwa tayari kutufichulia ya jadi ya sehemu kwa mpigo wa kihistoria. Mandhari ya hapa yanaonyesha miti hii ya mugumo ambayo ukimakinika utatambua ina taswira ya kipekee. Wenyeji wananasibisha hilo kwa hoja kuwa kiongozi ataondokea kusini ambaye ataungana na mwana wao katika siasa, huku wengi wakidai utabiri huo umetimia baada ya kuungana kwa Uhuru na Ruto kule Afraha. Si hayo tu, mazingira ya miti hii inayodhaniwa inajuliana hali na imefungamanishwa na kuporomoka kwa kesi ya ICC iliyokabili Rais Kenyatta na naibu wake.
Katika jamii ya Kalenjin inasemekana kuna mugumo mbili ambazo zinaonyesha uwiano katika taifa la Mwafrika, na ni mifano ya watu wawili ambao wameanza stori ya uwiano ambao walitembea hapa mwaka wa 2012. So miti mbili zimesalamiana, watu wawili Kenya wamesalamiana, inji wakaishika, wanaiheshimu, wanaichunga, wanahifadhi, na wakati wanasema mambo ya amani, amani kwa Kenya.
Majani nayo yanaashiria ukwasi mkubwa wa Kenya katika miaka ijayo.
Ilikuwa railway, unasikia ICC wakati wanapambana wazungu, wakati ule walipambana wazungu, ni ile historia imejirudia kwa historia ya Mwafrika ya Mkalenjin. Mambo ya county devolution ni ilikuwa prophesied na wazee, kwa sababu miti mbili zimekutana, utajiri unafika mashinani.
Francis Talam hapa anafafanua zaidi kilichoficha kihistoria kuhusu shujaa Koitalel Arap Somoei na jadi yake.
Koitalel mwenyewe pia alikuwa amesema atakuja kufa chini ya mgumo, si matwit, na hakika kaburi lake ambalo liko hapo kwenye mausoleum utaona iko chini ya mgumo. Na pia kwa mambo ya udadisi, utaona Koitalel grave imekaa mashariki magharibi, kichwa inakwanga magharibi mashariki na miguu.
Kisha tukaelekezwa kwenye chumba hiki chenye mapambo na mavazi ya kiasilia ya jamii ya Wakalenjin. Kila vazi na pambo lina maana yake. Hali kadhalika mnyama huyu anadhaniwa kuhifadhiwa hapa na kutumiwa na jamii ya Wakalenjin kutambua majira ya vita. Kubwa zaidi ni fimbo hizi tatu zilizomilikiwa na shujaa Koitalel Arap Somoei, fimbo ambazo zilihifadhiwa uzunguni kwa zaidi ya miaka 100 baada ya Koitalel kukatwa kichwa na bwana huyu Kanali Menesgathen. Vilevile tukaelezwa taratibu za kumzika na utabiri wa Koitalel kuhusu taifa la Kenya na jamii ya Wakalenjin.
Most of the people who are working with the prophet also came from families, and speaking on behalf of them, it's a bitter experience and a history that this country has never forgotten.
Ninapofungua mlango huu wa heri ambao wazawa wa jamii ya Kalenjin wanasema kwamba ipo kaskazini, na kaskazini hiyo ilitumika katika karne zilizopita wakati jamii ya Kalenjin walikuwa wanatoka eneo la Misri hadi kuingilia kwenye mlango huu. Elvis Kosgei kwenye makala ya Tembea Kenya, KTN News katika kaunti ya Nandi.